Kesi zilianza kidogo na zilizidi kuongezeka kwa sababu kila mgonjwa anapogundulika ni tayari ameshaambukiza watu wengi. Kwa hiyo kazi hii ni yetu sote, inawezekana na mikakati na maelekezo ambayo tumepeleka, lakini kinachofanyika kule ni kitu tofauti. Tuombe sana vyombo vya dola, tutawakabidhi mikakati yote na maelekezo ya serikali ambayo yametolewa, ili muone kama kule chini kweli inafanyika hivyo, kwa sababu tunaweza tukabakia na mikakati kwenye maofisi, lakini kinachoendelea ni tofauti na watu wetu wakazidi kupata shida.
Asante Mungu kwamba umetupa rais mwenye maono ambaye ametuasa kwamba tupige magoti ya kiroho kumwomba Mungu. Kama kuna mahali ambapo tumemkosea, basi tuende tukatubu na tufanye kweli toba ya kweli kumwambia Mungu tumekukosea, tunakuomba utusamehe. Sisi watu wa Tabora tuende tukaponea hapo. Mpaka tunapozungumza sasa hivi, taarifa inaonyesha kwamba hakuna mgonjwa yoyote ameripotiwa katika mkoa wetu huu. Tunamwomba Mungu aendelee kutuweka katika status hiyo, tusisikie mgonjwa yoyote amejitokeza hapa, na wala wasitokee wagonjwa wengine katika Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Atuondolee janga hili.
Maeneo mengi na baadhi ya taasisi bado hawajaweka vifaa vya kunawa mikono kama maagizo ya serikali yanavyoelekeza. Na maeneo mengine yamewekwa vifaa vya kunawia mikono, mfano maduka, masoko, minada, stendi na kadhalika, lakini wananchi bado hawajabadili tabia, wengine hawanawi. Vifaa vya kunawia mikono ambavyo vimewekwa kwenye maeneo mbalimbali bado havijakidhi vigezo vya kiafya, kwa sababu vingi vinafunguliwa kwa mkono, kwa hiyo uambukizo ni kama unaendelea.
Hata kama ni kiongozi wa dini hataki kutii maelekezo, tusimuonee aibu. Rais wetu anajaribu sana kuwaelekeza wananchi kushinda hofu, lakini bado watu wanaendelea kueneza hofu. Tusioneane aibu.
Ndoa pia kama kufanyika zifanyike katika mazingira ya watu wachache, lakini na wachache wenyewe pia wawe wachache wenye kuchukua tahadhari. Hata vilio vyetu hivi sasa tumebadilisha kutokana na hali jinsi ilivyo. Lakini kikubwa sisi tunachokitumia, tunachukua sana zile tahadhari ambazo serikali zimezitoa na viongozi wetu wa afya. Ndio jambo kubwa tunalifanya hilo, kuweka sehemu za kunawia mikono, kuingia na kusali na kutoka, lakini pia kukaa watu mbalimbali, tusisogeleane sana.
Tunashukuru sana kama wanaweza kuweka vipimo hivi katika maeneo yetu ya mikoa, hata mikoa, katika mikoa yote, hasa kwenye maeneo makubwa kama Tabora na maeneo ya Kigoma yaliyo mpakani, maeneo ya Bukoba yaliyo mpakani huko. Kwa kweli ingeweza kusaidia sana, hata huko Msumbiji, maana hatujui hali iko vipi. Na Arusha ambako tunapakana na wenzetu walioishafunga mipaka. Kwa kweli tutashukuru ikiweza kufanya hivyo.